Unaitazama klabu yako iko kiwanja cha ugenini inaenda fainali, sio jambo dogo. Kwa hiyo tuko kwenye furaha ambayo iko kwenye climax, ni furaha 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 sana.
Niambie kwa kile ambacho umekiona timu lako ikipambana na Marumo Gallants huku kuibuka ushindi wa magoli 2-1.
Ya, kama ulimsikia kocha Nabi kwenye press conference yake alikwambia tumefuta yale mawili tunaenda kuanza upya. Wewe si umeona pira tumeanza upya hapa. Angeweza kufa 5-4, lakini mwisho wa siku zilikuwa zimepangwa afe 2-1, mchezo wa mpira uishe, twende fainali. Tumeenda fainali, umeona uwanjani South Africa nadhani. Yaani tuko ugenini lakini mashabiki ni wengi kuliko waliokuwa nyumbani. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani hii timu ni timu ambayo ina wawekezaji wenye akili kubwa sana ya mpira. Unapomwona Ghalib Said Mohamed unaweza ukamchukulia mtu poa sana, lakini ni mtu ambaye ameandika rekodi kubwa sana hapa Tanzania kwenye mpira. Ameifikisha klabu ya Yanga finali, sio finali ya kugugo. Kuna finali tunasikia sijui kuna finali tunasikia watu walicheza sijui na timu ya mpira wa miguu ya kiume inaitwa Stella sijui Abidjan.
Mbona kugugo tena?
Hizo ni fainali ambazo mimi sijazaliwa, wana Simba wenyewe pia walikuwa hata hawajui Simba ni nini. Kwa hiyo lazima uheshimu Yanga hii inayoenda fainali, mpira huu wa kisasa duniani. Wao wameenda fainali kombe la CAF, sisi tumeenda fainali kombe la shirikisho barani Afrika, muunganiko wa kombe la Winners Cup na CAF Cup. Kwa hiyo sisi tumeenda kwenye mashindano makubwa kuliko wao walioenda fainali ya kugugo. Kwa hiyo lazima uheshimu mpira wa miguu. Mpira wa miguu ukiuheshimu, ukiwekeza, utapata kitu. Unajua sio kwamba tunajisifia sana, ila tunaelezea ukweli. Coach Nabi ni kocha ambaye ukiacha substitution zake, ni kocha ambaye ana akili sana kuwasoma wachezaji wakoje, wanataka nini. Unapomwona Bruno Gomez anakuja kusalimia benchi la ufundi la Yanga, haji kusalimia, ni mipango ya usajili. Unapoona mechi ya Bamako imeisha, anaongea na Diakite, sio kwamba ametoka nchi moja, proper za usajili zile. Unapoona mechi ya Kagera imeisha, anaongea na Deatus Peter, haongei tu kwa sababu anasalimiana mpira umeisha, ni mipango ya usajili. Na ndipo wenzetu wanapokwama, wanasubiri msimu uishe, wasajili sawadogo Akpani na Soroka Pama, hawezi kufanikiwa kwenye mpira. Kwa hiyo lazima warudi wajirekebishe, wajue wamekosea wapi.
Lakini mnaambiwa kwamba Bruno Gomez hauzwi wala hakopeshwi, muogope matapeli. Puke kabisa.
Money talks, money talks, anaweza akawa hauzwi. Bruno Gomez mwenyewe roho yake iko Yanga Afrika, Singida yuko kimwili. Kwa hiyo kama wao wana nguvu ya kifedha zaidi, waje tuonyeshane nguvu ya fedha zaidi. Lakini Bruno Gomez ni ready. Wana Simba wenyewe wamesema Bruno Gomez ni red and white. Sisi tunawaambia soon Bruno Gomez is green and yellow and black. Yanga maneno kidogo, pesa nyingi. Kula nyama nyamaza. Tumekula nyama tunanyamaza. Tumeenda finali. All in all tutaongea, tutaenda rudi, tutarudi. Lazima uheshimu uwepo wa mwanaume Ghalib Said Mohamed GSM. Bila yeye usingeona quality players kama kina Joyce Lomalisa Mutambala, kina Juma Shaban. Kwa hiyo uwepo wa yeye kwenye timu yetu ametuwezesha. Ameenda kuandika historia, ni mwekezaji ambaye alikuwepo Yanga Afrika, tukaenda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Haijawa mwisho mpaka iwe mwisho. Utazunguka utahoji mashabiki wote. Hamna mshabiki wa Yanga hata mmoja atakwambia hatuwadai. Tuko fainali lakini haijawa mwisho mpaka iwe mwisho. Wachezaji wetu bado tunawadai fainali.
Na bado mnawadai wachezaji.
Si wako fainali, tunawadai fainali. Wakikwama fainali tutajua. Na nikuibie siri, Fiston Kalala Mayele, Golden Boots Yanga Afrika, tunaileta ya NBC, tunaileta ya CAF Confederation. Unaweza ukasema tunaweza tusiipate kwa sababu yule Chivaviro kafunga goli kwa amelingana na Mayele anakuwa 6. Lakini nakwambia Mayele ana advantage, ana assist 3 kwenye mashindano yale. Kwa hiyo bado kile kiatu cha ufungaji bora amekishikilia. Mimi nakukumbusha Finali iwe iweje, si goli la mama iwe irudi, kiatu cha Mayele is here to secure.
Ana goli 6.
Gloves za Djigui Diarra is here to secure. Kwa mimi na imani ni mashindano ambayo tayari tumeshavaa medali. Ni gold, ni silver, ni uamuzi wetu, lakini medali tayari ziko shingoni. Ziko shingoni kwa sababu gani? Ziko shingoni kwa sababu Ghalib Saidi aliamua kuweka pesa zake kwenye timu ambayo imemlipa. Hii sio mwaka robo wala sio timu ya kwenda kujaribu jaribu kwenye mashindano.
Mbona mwaka robo tena?
Ya mwaka robo kwa sababu robo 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 robo. Of course hizo na robo nne wanaweza ikawa ni kilo. Kwa hiyo mwisho wa siku, yani mimi nakwambia wataenda, watarudi. Leo naona wanapost post sasa hizo wanamsifia Mayele. Walianza na Baleke.
Postiwa na nani?
Mashabiki wa Simba wengi wamemsifia Mayele.
Wanamsifia Mayele kwamba fundi sana.
Kwani hujaona ile movement ya Mayele?
Sijaona bana.
Usain Bolt mtupu.
Ah, hiyo kumsifia nani?
Ile movement ya Mayele ya goli la pili, Usain Bolt mtupu. Mtu alikuwa anatamani kutapika dagau.
Chawe.
Mtu katolewa mwendo wa hey Father Bernard. Yaani ulikuwa ni mwendo ambao yani uwezi. Alianza Morocco dhidi ya Rivers United. Leo ndo nimejua Mayele anaweza akawatoa watu utumbo kwa kukimbia. Leo alikuwa anakimbia mpaka akasema he, Huyu ni Kalala Mayele au ni Usain Bolt? Kwa hiyo yani ujue Yanga Africa usipopewa kitu hichi, akikupa Morocco hichi leo, kesho anakupa Lomalisa, kesho kutwa anakupa Mayele, atakupa hata Coach Nabi. Juzi kwa mfano mimi nilikuwa sijui kama Aziz Ki ana kipaji cha kuwa ball boy. Juzi uliona Chamazi muda wote anarusha. Kwa hiyo Yanga Africa ni timu ambayo complete, tuko in and out, tuko vizuri. Mashabiki tuko vizuri, viongozi wako vizuri chini ya Engineer Hersi Said, mwekezaji mwenyewe Khalid Said Mohamed GSM, wanachama, wachezaji. Nikuibie siri ya mwisho. Mimi nimekuona hapa mapema mwanga, hata saa 10 haijafika huko hapa.
Niambie. Mapema sana.
Mwaka huu wamekosa vyote. JKT Queens karibu shughuli, Simba Queens hata tegemeo lao la mwisho limeharibuliwa na JKT Queens. Shughuli imeishia hapo. Kwa hiyo acha wananchi tukapumzike, tumeenjoy timu. Sasa tumeshaingia finali. Tumeshatetea taji letu la ligi kuu ya NBC. Waambie hivi Singida tarehe 21 tunakuja pale Liti Stadium, tunajiandaa kwenda Tanga. Tanga wenzetu walikuwa na Ngwanda sijaona, akili ziko Tanga. Sasa sisi tunaenda Liti, alafu tutaenda Tanga, tutawaambiaje? Tanga waja leo kuondoka majaliwa. Yaani Tanga tunaenda, tunachukua ubingwa pale. Muda huo tushacheza finali, ukumbuke ya shirikisho. Maana finali ni tarehe 28 tu hapo kesho kutwa. Mimi si mwana finali, nahitaji maswali ya finali, shabiki la finali. Mtafute mshabiki yoyote wa Simba, muulize wewe timu yako unavyosema ilienda finali ya CAF, ulikuwepo kiwanjani? Ulikuwa ushaanza kushabikia mpira? Wameenda finali marefa bado wanavaa mapensi makubwa na masuti. Kwa hiyo mwisho wa siku yani wewe ni moja, wewe mwenyewe umeandika nini rekodi. Moja ya waandishi wa habari ambao walikuwepo wanafanya interview na walikuwa wanauhabarisha umma Young Africans kwenda finali. Ni wewe pia ulikuwepo Jeni. Kwa hiyo ni moja ya watu ambao watakuwa kwenye historia. Na mimi nitamhadisia binti yangu na mtoto wangu baadaye huko, nitamwambia ule mwaka 2023 Young Africans anaenda CAF Confederation Final. Mimi nilikuwepo makao makuu ya klabu nikiutazama mchezo ule. Nikamuona Joyce Lomalisa Mutambala, kulikuwa kuna beki anakaba sana anaitwa Dickson Job. Kulikuwa kuna kabeki kafupi kanaitwa Kibwana Shomari. Kulikuwa kuna Zanzibar, nilikwambia Feisal anamuita ni Zanzibar finest, mimi sitaki kujua, lakini Mudathiri ni GOAT wa Zanzibar.
Kwa nini?
Unajua kuna finest, kuna superstar, lakini kuna greatest of all time wa Zanzibar ni Mudathiri. Haya, nitakujibu siku nyingine. Leo chukua tu Mudathiri. Kwenye mpira tunasema Messi ni GOAT. Sasa yule Mudathiri Yahaya, mimi napenda kumuita kiungo utelezi. Yule ni GOAT wa Zanzibar, greatest of all time wa Zanzibar. Zanzibar kuna mafinest kibao, kuna masuperstar, lakini GOAT ni mmoja, Mudathiri Yahaya.
Wameuliza eti Baka unamweka wapi?
Yule Baka. Nikijaribu kumfananisha na Camavinga nachoka. Cancelo nachoka. Yaani in short Baka yule pale unaomuona saizi. Ushamuona Menja Vidic? Vidic mtupu. Yaani Vidic mtupu. Kasoro tu yani uzenje yani, lakini ni Vidic mtupu. Cannavaro sikumuona mimi sana, nimekuja kumuona Cannavaro wakina nani, wakina Donald Ngoma, kina Mrisho Ngassa, lakini zamani nilikuwa nasikia Cannavaro alikuwa afai, lakini kwa ufundi anaoendelea kuufanya Baka, tackling anazofanya, anavyoipandisha timu. Leo umeona faulu bado kidogo aingize mpira wavuni. Kwa yule pale saizi mimi na imani atafanikiwa kuliko hata Cannavaro, kwa sababu Young Africans ni timu ambayo imebarikiwa wachezaji wa Zanzibar wanaonyesha vipaji. Wenzetu utasikia wamesajili mchezaji Zanzibar wa benchi au mwisho wa siku anaishia kipaji hujui kiko wapi. Lakini Yanga ndio timu ambayo Mzanzibari akija Yanga ana shine, ana shine, ana shine. Mimi naamini kwenye hiyo mechi yao ambao wanaenda kucheza cha so na mechi mbili, maana nasikia hata ndege ya mkoani hawapandi. Yaani na mechi zote Chamazi, sijui wanaenda kuoka mikate sijui nini. Kwenye hizo mechi mimi naamini utakutana na wachezaji wa Simba. Shukrani sana.
Kila la heri.
Nikukaribishe kwenye mechi ya Singida. Mimi na imani utakuwepo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
You are trusted Security Partners. Ushwari. Endesha gari haraka.